Serikali imeanzisha mpango mwafaka wa kuimarisha uchumi wa kidijitali wa nchi kupitia uwekezaji mkubwa katika miundo msingi na kubuni sera zifaazo. Katibu katika Wizara ya Habari na Mawasiliano ya Teknolojia na Uchumi wa Kidijitali, Mhandisi John Tanui, anasema mfumo wa dijitali utaimarisha uchumi wa nchi hii, kubuni nafasi za ajira na kuwezesha kushirikishwa kwa wote katika masuala ya kifedha na ukuzaji uchumi.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa ofisi ya kanda huko Nakuru ya Tume ya Kulinda Takwimu, katibu katika Wizara ya Mawasiliano, Teknolojia na Uchumi wa Dijitali, Mhandisi John Tanui alisema nyanja ya dijitali inaendelea kuwa muhimu kama njia ya kuleta maendeleo ya kiuchumi na katika kubuni nafasi za ajira. Alisema serikali inaanzisha maabara ya dijitali humu nchini ili kuwawezesha vijana kupata ujuzi wa dijitali utakaowezesha kupata fursa za ajira kupitia kwa mtandao.
We have established this office. It has set up its institutions. It has human resources in staff to support them. But we feel it's time now to also go to the region and work with the counties because we have businesses across the country.
Wakati huo huo, halmashauri ya kudhibiti sekta ya kawi na mafuta imeelezea masikitiko kwamba kuna wasambazaji kadhaa wa stima wasiokuwa na leseni wanaoendesha biashara zao kinyume cha sheria, ikiwahimiza wanaozalisha stima wahalalishe shughuli zao. Halmashauri hiyo imesema hivi karibuni itaanzisha msako dhidi ya wasambazaji wa stima wasiokuwa na leseni.
We shall have requirements for compliance and enforcement once Waziri approves the regulations. And the first thing we ask you for that wasn't there before is what we're calling a tariff control compliance statement. It's a very important document. We should not be able to read through, we should not be able to process your applications without the inclusion of this document.
Hatimaye, tume ya filamu nchini itashirikiana na sekta ya kibinafsi katika kuongeza utayarishaji wa filamu zinazoangazia masuala ya humu nchini kwa lengo la kuimarisha uchumi wa dijitali. Akiongea wakati wa uzinduzi wa filamu moja ya humu nchini, afisa mkuu mtendaji wa tume ya filamu nchini Timothy Owase alisema filamu na vipindi vya humu nchini zina uwezo wa kuinua uchumi wa Kenya mbali na kuhimiza umuhimu wa jamii inayowajibika.
This series is a testament of the collective effort of countless individuals who poured their heart and soul into bringing this captivating narrative to life.
Frederick Muoki, Darubini.